Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes.
Hii CV gani hiyo?
Wamecheza na timu ambayo iko club bingwa, timu ambayo inakutana Wydad. Sasa hiyo sio CV mama.
Kwani hiyo ni CV tosha?
Huwezi pata CV unacheza na Bamako te. Huwezi ongea CV.
Kwani wanacheza babako ni akina nani? Mbona kama kuna mtu unamtaja hapa?
Inajulikana hapa Tanzania timu iliyocheza na Bamako ni timu gani? Topolo, timu ya Yanga iliyocheza na Bamako. Sasa huwezi jiongezea CV eti tulikutana na timu ambayo ilicheza na Bamako, tulikutana na timu ambayo inakutana na Rivers. Afrika iko sehemu gani? Ila Simba inakuongezea nimecheza na Simba, wale walicheza na Wydad, wale walicheza na Raja Casablanca, wale walicheza na Al Ahly, huwa anakufa. Yes.
Kwa hiyo hata mkifungwa nyewe mnasema ni CV.
Sisi ndo jinsi nasema mtu ambaye anacheza na Simba yeye anajiongezea CV. Leo tarehe 7 tumecheza na EF, tumempandisha, tumeongezea CV na brand. Tunakutana naye tena, tunamwongezea CV na brand. Tunakuja kukutana na Yanga, tunakuja kucheza na sisi, anajiongezea CV na brand. Yanga akicheza na sisi anajiongezea brand.
Kwamba umecheza na Simba.
Nimecheza na Simba ambayo inacheza na Wydad. Wydad ni mtu bingwa mtetezi, club bingwa, mchuano ambao wao wanao mwaka 25 6 hawajaingia. Sasa kwani isiwe CV kwangu?
Umekuwa mchezo namna gani dhidi ya Ihefu ambao walikuwa kama vile wanajitapa kwamba wamefunga watu wa dawa wawili, Young Africans na Azam FC?
Sasa hapo ndo ile tunarudi pale kwamba kucheza na Simba ni kuongeza CV. Ihefu alimfunga Azam, Ihefu alimfunga Yanga, Ihefu amefungwa na Simba goli 4.
5.
Goli 5. Usamona? Ukichukua hata zile magoli ambayo Ihefu alimfunga Yanga na Azam, bado azifikii goli ambayo sisi tumemfunga yeye.
Kweli?
Manake Simba ndio timu kubwa. Simba ni kama Real Madrid. Simba hii ambayo uko unaona naye.
Kwa hiyo Benzema ni kama Baleke.
Jean Baleke huwezi fananisha na mtu yote Baleke. Na Baleke aliomba sabu kipindi ya kwanza.
Sakho kaenda kama vile alimwambia bado bado.
Yani aliomba sabu kipindi ya kwanza, alimwambia mwalimu leo siko mchezoni. Pamoja na kwamba ameweka tatu.
Baada ya kufunga goli la kwanza alitoka, aliumia. Sakho akamfuata kama vile kuna kitu alimwambia, akarudi uwanjani akaenda kufunga zile mbili.
Akaweka mbili. Sasa nakwambiaje? Wakati ya goli, kabla hajafunga goli ya kwanza, alipofunga goli ya kwanza, aliweka goli ya pili, kila muda alikuwa anamfuata mwalimu. Nitoe leo siku mchezoni. Juu ya nini? Hasa mwalimu, mimi siwezi nikakosa goli hapa. Mimi siwezi kuhangaika kuifunga hii timu ambayo kaka yangu huwa anahangaika kuifunga. Timu ambayo Mayele anahangaika kuifunga na mimi nahangaika kuifunga. Mtu ambaye ananizidi umri. Mimi niko club bingwa, yeye yuko mwenye shirikisho. Akose na mimi niwakose. Leo siko mwenye mechi, naomba nitolewe nikatwe na posho. Jani, naongea ukweli ya Mungu.
Alisema hayo Baleke.
Alikuwa anaongea.
Ila Msipatiti wewe ni muongo.
Fatana mwalimu kocha Robertinho, mwambie Baleke alikuwa kitu gani anakuambia? Nitoe. Siwezi mikosa hapa. Yani alikuwa akikosa pasi au goli, anaomba sub. Na kweli katolewa ile pale.
Goli la tano linafungwa na wanamuita Msenegal.
Sio tu Senegal, sema international team. Yule anacheza timu ya taifa ya Senegal, timu ambayo ndio timu kubwa Afrika, timu ambayo hapa Afrika iko nambari 1, timu ambayo imejaza watu gani? Yani Sakho akienda timu ya taifa ya Senegal ambayo anaitwa timu ya taifa ya Senegal ambayo Sakho yuko nafanya kitu gani? Yuko naitwa timu ya taifa na nili mtu gani? Des danger. Timu ambayo Sakho akiitwa timu ya taifa ya Senegal akiwa pale, basi anakuwa anapishana na Liverpool, anakuwa anapishana na Liverpool, anakuwa anapishana na timu ya Chelsea. Sasa mchezaji wako akiitwa timu ya taifa anapishana na mtu gani? Majogolo. Sakho timu ya taifa anachukua pasi kutokea Bayern Munich. Sadio Mane. Yani anapigiwa pasi na Bayern Munich. Sakho akiwa timu ya taifa anapigiwa counter attack na Chelsea, Kalidou Koulibaly. Sakho akiwa timu ya taifa anapewa pasi na Gueye. Sasa wewe mchezaji wako akiwa timu ya taifa anapewa pasi na Majogoro. Mchezaji wako akiwa timu ya taifa anapewa pasi na mtu gani?
Bana, mbali na ushindi huu mnaenda Mbeya, mnaenda Mbeya ndugu yangu.
Maana yake kitu maana yake kitu gani?
Mbeya mnaenda.
Mbeya mnaenda?
Kama kawaida. Sasa ila match kule si tunaenda kuchukua mchele tu ya Pasaka na kitu ya Naidi. Sasa hawa watatufunga kule.
Bana, Mbeya mtatoboa?
Hawa wanawafunga timu ndogo wenzao.
Pale Highland Estate amekufa.
Nakwambia hivi, waliwafunga timu ndogo wenzao EF pamoja na mtu gani? Azam pamoja na Yanga, sio Simba. Huwezi funga timu ambayo inacheza na Wydad. Huwezi funga timu ambayo katika matimu 8 bora Afrika iko. Huwezi funga hiyo timu.
Kwa hizi ni salamu pengine mmewaanzishia hapa
Hii salamu kwake na kwa salamu kwa mtu ambaye yuko nakuja.
tarehe 16.
Yeye pia salamu.
Sawa.
Hamuna beki gani wa
Goli lipi lilikuwa bora kwako na umelipenda usiku wa leo?
magoli zote.
Zote.
Zote nimefurahia.
Sawa, ukalale salama.
Nitalala salama mzuri kabisa. Merci mama.
Messi ndo nini?
Ramadhani Kalima. Merci, asante.
Sawa, shukran pia.
Nakutakia Ramadhani Kalima.
Ramadhani karimu bosi wangu.
Merci papa. Merci.
Hapa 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 kwa Mkapa na akatolewa.
Aha.
Wydad pia atatoka.
Na huyu aliyokuwa akizungumza sana EF.
Nani? Yevu tumempiga hapa Jumatatu pia tunampiga tena. Jumatatu pia tunampiga tena.
Kwa hiyo mnampiga nje ndani.
Nasema Ihefu Jumatatu anapigwa tena.
Bwana.
Kama shamba kama utakuja kwenye shamba la nani la mpunga, mimi utaniona.
Au sio?
Tunampiga tena.
Asante bwana.
Haya.
Bwana, Kwema.
Kwema. Kwema.
Mzima kabisa.
Fresh.
Bwana, naona mna vibe kama lote. Tuambie
Kama kawaida yetu waswaiba
kitu gani hasa ambacho kinawafanya mwe mna vibe?
Tunajiamini. Tunajiamini, yale ni mazoezi tu.
Yale mazoezi?
Yale mazoezi.
Sio mechi ile.
Sio mechi ile, mazoezi ile.
Ah, kaka.
Tunapiga mazoezi hapo, tunaenda kupiga kwao. Tunapiga tarehe 16. Tunasubiria mechi yenyewe sasa. Nadhani unaijua.
Hiyo ndio tarehe 16 mazoezi nayo.
Mechi tunaisubiria sasa tarehe hiyo hiyo nyingine hiyo.
Ipi?
Wasikilize wana.
Mechi ilobakia tu.
Ilobakia hiyo.
Hatuna mechi nyingine.
Mechi ya Wydad.
Mechi ya Wydad ndio mechi tu.
Yalobakia ni mazoezi tu hayo, yalobakia ni mazoezi tu hayo.
Wabasi. Mazoezi kufuata Wydad tu ilobakia.
Kwa hiyo hadi Yanga nao ni mechi ya mazoezi.
Hatutaki kuweka viporo kutokana ni mazoezi. Tushazoea tukiweka viporo wachezaji wetu wanakuwa tunajisahau yani. Kwa hiyo ni bandika bandua, bandika bandua, tunaisubiria mechi hiyo.
Lakini wao mmewasikia? Wanatangaza ubingwa kwenu.
Ubingwa upi huo?
Wanatangaza ubingwa kwenu.
Ubingwa wa mafungu, ubingwa sema ubingwa. Ubingwa wa mafungu sema ubingwa.
Wa kununua.
Ubingwa wa kupanga huo. Ili mradi tukaribie sisi kwamba mfululizo nini ndio na wao ile.
Wewe bingwa kweli kabingwa upo.
Sasa kumbe wewe.
Bingwa kweli kabingwa upo.
Wanapanga.
Wewe bingwa kweli unacheza Loser.
Shirikisho. Bingwa.
Wenyewe wanakuambia loser ile.
Bingwa. Bingwa wa nchi.
Wenyewe wanakuambia loser ile, sasa fanya nini? Ile loser ile. Yaani ile loser ile.
Yule ni bingwa mchongo.
Waambie sasa, wape neno moja wana Yanga.
Neno moja.
Waambiaje?
Wasubirie wachukue ubingwa wao, wachukue sawa.
Ubingwa
Lakini kwamba huko kila siku watacheza mchezo wao ule ule turusa.
Wanatembeza bahasha.
Watatembeza basi. Kule hakuna bahasha kule. Kule hakuna bahasha.
Kule hamna.